Jana Jumatano Agosti 26, 2020, mgombea kupitia chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema Tundu Lissu alitakiwa kuripoti mahakamani katika mahakama ya hakimu mkazi Kisutu kwa ajili ya mashtaka yanayomkabili. Sasa kesi ya uchochezi ambayo inamkabili mgombea huyo wa urais kupitia chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema Tundu Lissu ni kwamba imeahirishwa hadi Septemba 24, 2020 mpaka itakapotajwa tena katika mahakama ya hakimu mkazi Kisutu jijini Dar es Salaam baada ya Lissu kutokufika mahakamani hapo jana. Awali alipokuwa akizungumza mahakamani hapo siku ya jana, wakili wa upande wa utetezi Peter Kibatala aliweza kusema kuwa Lissu hakufika mahakamani hapo kutokana na siku ya jana kuchelewa kukamilisha mchakato wa kurejesha fomu kwa ajili ya kuteuliwa na tume ili aweze kugombea urais, kwani alitarajia kukamilisha mchakato huo majira ya saa 6 mchana, lakini aliweza kukaa hadi saa 2 kamili usiku. Mara baada ya mawasilisho hayo, upande wa jamhuri uliowakilishwa na wakili mkuu wa serikali Renatus Mkude na wakili wa serikali mwandamizi Wankyo Simon hakuwa na mapingamizi na kutoa rai shauri hilo liahirishwe hadi tarehe nyingine. Lissu anakabiliwa na mashtaka ya uchochezi yanadaiwa kuyatenda Julai 17, 2017 katika eneo la Ufipa Kinondoni jijini Dar es Salaam, ambapo inadaiwa alitoa maneno ya kichochezi kwa kusema kuwa serikali inaendeshwa kibaguzi, kifamilia, kikabila, kidini na kikaidi. Taarifa hii ni kwa mjibu wa East Africa Television na hii ni Uhondo TV. Jina langu naitwa Emmanuel Chazi. Usisahau kusubscribe, kulike, kucomment na kushare Uhondo TV.